Bana, tuko Tabata hapa, kama unavyofahamu tuko katika uzinduzi wa tawi jipya la Kingdom Juice. Tumekutana na dada yetu Johari. Mambo?
Poa.
Umependeza.
Asante.
Bana, umefika hapa katika uzinduzi wa Kingdom Juice tawi jingine tena. Kipi ambacho kimekushawishi wewe mpaka ukafika hapa?
Kwanza cha kwanza mimi ni mpenzi sana wa juisi ya Kingdom. Yaani nakunywa juisi ndio, lakini juisi ya Kingdom naipenda sana. Kwa sababu ule mchanganyo wake tu wenyewe mimi najisikiaga, yaani naonaga huko tofauti. Kwa hiyo kutokana na hicho tu kwanza ni moja kilichonivuta kutoka kote kule mpaka kufika hapa Tabata. Yeah.
Kwa hiyo mchanganyo wa juisi ni kuna vitu vingine, kuna pizza, kuna baga. Kwa upande wa chakula huko kutoka Kingdom ni kipi ambacho kinakipendelea?
Yaani kwa kweli huwezi kuamini. Unajua mimi sio mpenzi wa baga sana, lakini kwenye chakula jikoni hiki si nyama si nini, kiukweli wako vizuri sana. Naweza nikasema kwamba wamejipanga vizuri. Unajua sehemu yote unaweza kupata mahitaji yote kwa wakati mmoja ni sehemu chache sana. Lakini naweza nikasema kwamba Kingdom wamejipanga vizuri.
Okay, tukirudi katika swala la tasnia ya uigizaji, tumeona kumekuwa kuna figisu nyingi nyingi kama Mzee Majuto hivi wamemwibia mikataba, na nyie kulikuwa kuna tetesi kwamba mlipeleka mikataba yenu BASATA mkalipwa. Hii issue imekaaje?
Yaani unajua unapofanya mkataba ni mkataba anayefanya mtu pamoja na mtu, si ndio? Ikitokea mtu labda amefariki, unajua inakuwa ngumu sana kujua makubaliano ya mtu ambaye alikuwa kwenye mkataba, sawa? Kwa hiyo yani kwa Mzee Majuto siwezi kuongelea sana kwa sababu siwezi kujua yeye wakati yuko hai aliongeaje mikataba yake. Inakuwa ngumu mimi kujua. Lakini naweza nikasema kwamba mikataba ya mtu ni mtu, makubaliano yanakuwaga ni mara moja, hamna makubaliano na mara ya pili. Kwa hiyo ina maana kwamba kama watu walikubaliana mikataba na wakawa wamelipwa, basi kila mtu anajua mkataba wake ulisema vipi.
Waziri Mwakyembe aliwahi kusema kwamba kampuni yako wewe na Ray RJ ile kwamba mliwapeleka Wahindi sijui kitu kama hicho, alafu mkalipwa milioni 500. Watanzania wanataka kufahamu kutoka kwako hii issue imekaaje?
Kiukweli yani sijawahi kupeleka, sababu mikataba niliokuwa nafanya na Steps nilifanya hapo wakati napeleka kazi na mkataba ulikuwa unaishia pale. Kwa hiyo sijawahi kuchukua mkataba wote wa kampuni ya RJ au mtu yote kuchukua mkataba wa kampuni ya RJ kupeleka kwa Wahindi kwa dawa kwa mara ya pili. Hapana, bado hatujafanya kitu kama hicho.
Lini tutegemee movie nyingine? Maana tumeona kama kwenye tasnia hivi ya single movie imeisha, watu wamehamia kwenye series.
Tasnia haiwezi kufa wala haiwezi kuisha. Yaani anayekufa ni binadamu, lakini tasnia inabakia. Mimi kama mimi naweza nikasema kwamba mtegemee kuna movie ambayo inakaribia kutoka tarehe 29 inazinduliwa mkoa wa Mwanza, ambayo kidogo nimecheza tofauti, hata mashabiki zangu wataona ni tofauti nilivyocheza. Yaani hawajawahi kunizoea hivyo, ila wataomba tu wanisamee kwa sababu niko katika kuelimisha jamii. Kwa hiyo yani kitu kinakuja kipya soon.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.